Asante sana kwako wewe ambaye unaendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu. Sam Nko ndo jina langu, behind the camera Run 360. Kama tulivyokueleza kwamba tulikuwa na mfululizo wa mahubiri hapa mjini Bwanga, kanisa la Waadventista wa Sabato, yalikuwa yakiendelea kwa siku 14 ambayo leo ndiyo tamati ya siku hizo 14, na Geita TV ndio walikuwa wamebeba dhamana ya kurusha matangazo hayo mubashara kabisa kutokea viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato. Pembeni yangu nina wageni ambao ndio walikuwa wamebeba dhamana kubwa. Ni kitu gani ambacho kimekuvutia au kukushawishi wewe kuwa mwenyeji na kupokea wageni, ikiwa pia na kusimamisha baadhi ya shughuli zako, kwa sababu tunavyojua kama hii ni hoteli, kama hoteli ina shughuli nyingi, lakini umeamua kusitisha shughuli zote za kihoteli ukaweka wageni, ikiwepo Geita TV, wakiwepo waimbaji wa kwaya Jangwani wote, na kuwahudumia kuhusu masuala ya kula, kuhusu masuala ya kulala.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho wewe kimekuvutia mpaka kufanya hivyo?
Kwanza kitu kilichonivutia kufanya hivyo ni kwa sababu ya kutafuta tu mbaraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kuchukua siku 14 kuzitoa kwa Mwenyezi Mungu, unategemea kwamba unapojenga hapa duniani na mbinguni mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ujio wa hao wageni wote waliokuwa hapa, kula, kunywa pamoja na kulala. Tunategemea kwamba mambo yetu yatakuwa mazuri huko mbinguni.
Sasa kukaa na watu ni kunahitaji pia wewe umejitoa. Sasa pia kwa kuna changamoto, ni changamoto gani ambazo kabla ya kufikia hatua ya kuwa na wageni hao kwenye maandalizi yako, ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo katika kuandaa kuwapokea wageni labda?
Changamoto ambazo tumekutana nazo ni kwamba hapa kwenye jengo letu hatukuwa na jiko. Kwa hiyo tuliamua kumuomba yule jirani akatupa kiwanja chake, tukaandaa jiko letu la muda kwa ajili ya kuandaa chakula chetu cha wageni waliokuja hapa.
Okay, sawa. Na ni kwa asilimia ngapi labda mmefanikiwa labda kama mlivyotegemea kwamba tutakuwa na wageni kadhaa na tutawahost na tuta wa accommodate, mmefikia labda mafanikio kwa asilimia ngapi kufanya hiyo mlichokuwa mmekiwaza?
Mimi nimeona tumefikia 98%, kama tumemisi ni 2% tu.
Pembeni yangu pia na mtu mwingine ambaye ni moja kati ya watu ambao pia walikuwa wana dhamana ya kuwapokea wageni hapa Kinoja, na pia licha tu ya kuwapokea na kuwahosti, walikuwa ni watu wamebeba dhamana ya kuwasafirisha popote pale ambapo walihitajika kwenda. Habari yako bro?
Namshukuru Mungu.
Mimi naitwa Samu Nko, sio wewe nani?
Naitwa Venus Lucas.
Venus Lucas. Sasa unaonekana una furaha sana.
Na nina furaha kwa sababu ya tukio hili kubwa. Kikubwa sifa na shukrani zinamrudia muumbaji wetu.
Umeacha shughuli zako nyingi kama mfanyabiashara na kama mtu mwenye kazi nyingi, lakini umeamua kutoa siku zote hizo, kutoa vyombo vyako vya usafiri, kutoa mali zako kufanya hivyo. Umewezaje kufanikiwa kufanya hivyo?
Mtangazaji, mwaka una siku 365. Siku 14 kwa Mungu si kitu. Anatupa uhai bure na vingine vyote bure. Havina msomi, havina PhD. Uhai anaotupulizia huu angeusitisha hata kwa sekunde 10 au kwa masaa mawili. Hata kama angesema uhai huu tu basi Mungu tuulipie kwa shilingi 10 senti ya Tanzania, hakika tusingeishi, matajiri kwa masikini tungekufa. Kwa hivyo ingekuwa vizuri, naomba nitoe wito kwako wewe, kwangu na kwa mtu mwingine, katika siku 365 za mwaka mtu akatenga muda kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Sawa sawa. Okay, swali la kawaida lingine, imekuwa ikiaminika kwamba baba ni mtu ambaye anatakiwa most of the time kuwa na time na familia yake, kupiga story na vitu kama hivyo. Wewe nimekuona ukiwa busy toka siku ya kwanza mpaka leo siku ya 14, umekuwa busy, sio hapa, sio pale, sio jikoni, sio wapi, kuhakikisha tu mambo yanakwenda sawa kwa ajili ya wageni ambao umekuwa nao. Hilo swala limeathiri vipi familia yako wewe?
Kimsingi, mwandishi wa habari, tumekosa utulivu na familia kwa kipindi cha siku 14. Tunaamka usiku, tunarudi ndani usiku kwa sababu ya ugeni mkubwa tuliokuwa nao wa kwaya Sauti ya Jangwani kutoka Shinyanga. Kwa hivyo limeathiri familia, lakini familia tulifanya matayarisho kwamba utafika muda huko wakati wake tutatenga sisi kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tuna mambo mengi ya kufanya, kazi nyingi, misongo mingi, shida nyingi chini ya jua hapa, lakini hatukuwa na namna. Tumefanya hivi ili kumrudishia shukrani Mungu. Hatuna cha kumlipa, tumetoa kidogo angalau siku 14 kwa mwaka kutambua uwepo katika maisha yetu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kuna kijana leo yuko mtaani ana vishughuli tu vya kawaida, lakini yuko busy, hawezi kumpa Mungu nafasi. Wewe una wito gani kwa watu ambao wenye kazi nyingi kama wewe, au vijana ambao pia ni wavivu kufanya kazi ya Mungu na kujitoa? Wito wako ni nini kwao pia?
Mtangazaji, naomba nitoe wito kwa vijana wenzangu wako mitaani, wako maofisini, wako mashambani. Wayatafakari maisha yao. Nimetoa mfano mfupi tu kwamba kwa nini wapo chini ya jua, wako hai, wanapumua. Je, kuna siku na wakati wamewahi kulipa hata kidogo Kwa huyo mtoa pumzi, tumezoea vitu vingi chini ya jua hapa. Mtu unalipa, unapanda ndege unalipa, unapanda meli unalipa, unapanda basi unalipa, daladala unalipa. Je, hii pumzi tunayolipumua, lini umewahi kudaiwa malipo yake? Au lini unafikiri unaweza ukailipa shilingi ngapi kwa siku kulingana na kiwango chako ukaweza kuishi? Kwamba wewe ni tajiri, wewe ni maskini, mtu wa kawaida, unaweza ukalipa shilingi ngapi ili kila siku ugharimie bili hiyo kama tunavyogharimia mavazi, chakula na vitu vingine. Kwa hiyo nitoe wito, sina maana ya kuwabedha au kuwadharau. Wakati ni huu, muda ni huu. Mwanamke na mwanaume, kijana kwa mzee, tuyatoe maisha yetu pia kwa Mungu. Tutenge muda wetu, tumtafute Mungu, tumrudishie shukrani kwa kumfanyia sehemu yake kidogo kwa siku chache ambazo ametuazima. Naam.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Mwandishi wa habari, naomba nikushukuru kwa sababu tumekuwa nawe kwa muda wote hapa siku 14. Umekuwa na majukumu mengine lakini umekubali pia. Ninaamini Mungu huwa hamwachi mja wake kiasi kidogo, na yeye pamoja na nafasi yenu ya Geita TV asiwasahau katika uzima wa milele.